Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala alislami wassunnah wa ala ittiba'i manhaji salafi lummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, popote pale unapotufuatilia vipindi vyetu maalum vya kuelezea faida zinazopatikana katika hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusimulia kisa cha watu watatu ambao walikuwa kabla yetu sisi, katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani katika mazingira ambayo wao wenyewe hawakutarajia na walikuwa wakitaraji faraja. Uliwakuta usiku kati na kati ya safari yao, ikawabidi waingie katika pango kwa ajili ya kupata kipumziko, ni faraja, ili kesho asubuhi waondoke waelekee huko ambako wanakwenda. Allah subhanahu wa ta'ala akawatahini kwa kuwaporomoshea jiwe kubwa kutoka juu ya mlima na hatimaye likaziba ule mlango wa pango, wakashindwa kutoka katika pango lile. Tumeona watu hawa namna gani walimkabili Mola wao subhanahu wa ta'ala kwa maombi ili Allah subhanahu wa ta'ala awatoe katika balaa hilo walilokuwa nalo. Wa kwanza ametueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia birrul walidain, kitendo chema alichowafanyia wazazi wake, yani kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa pili alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na al-iffa, kujizuia kwake kutokana na machafu na yale ya haramu aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo insha Allahu ta'ala tunamuona huyu watatu ambaye naye vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ametupa faida yake, na faida yake kubwa ni kama hivi anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala thalith, na amesema huyu mtu watatu. Haya mambo ni muhimu kwa sababu inawezekana mtu katika mfumo wa maisha yake yamemzunguka mambo hayo. Yawezekana kuna jambo dogo tu analoliona yeye, lakini kumbe ikawa ni sababu ya kumpeleka yeye motoni, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha kueleza jambo hilo, utatuzi wake ni upi, ikawa yeye hajui namna ya kutatua jambo hilo. Au inawezekana ikawa kuna jambo yeye analiona dogo, lakini kumbe ndo mlango wake mwepesi wa yeye kwenda peponi, ikawa yeye hajui. Kwa hivyo maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana umuhimu mkubwa kwa kiasi kama hicho. Anasema waqala thalith, huyu bwana watatu naye akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya wenziwe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahumma, ewe Mola wangu, istaajartu ujaraa, mimi niliajiri wafanyakazi, ujaraa, vibarua mbalimbali ambao wanifanyie kazi yangu ili niwape ujira wao. Haikutajwa kazi gani katika riwaya hii, lakini almuhimu ni kwamba huyu aliajiri vibarua waje wamfanyie kazi katika pirika zake mbalimbali. Wa a'taituhum ajrahum, na nikawapa ujira wao baada ya kumaliza kazi yao bila shaka. Ghaira rajulin wahidin, isipokuwa mtu mmoja. Kuna mtu mmoja huyo, taraka alladhi lahu, alikiwacha kile ambacho ni chake anastahiki akipate, wa dhahaba, na akaondoka wakati ule ule. Huyu bwana kwa vile anajua hii ni haki ya watu na mwenyewe iko siku atakuja kuifata haki yake, na kama hakuja kuifata vyovyote itakavyokuwa, lakini hii ni haki ya watu, ikambidi sasa awe anailinda na kuidhibiti vizuri kila ambacho kitatokana na haki ile, kwa sababu ni haki ya watu, hakukuwa na makubaliano yeye aendelee kuitumia. Kwa maana hiyo, huyu bwana kwa hofu yake ya Allah subhanahu wa ta'ala akatengeneza mazingira mwenyewe atakapokuja mwaka wowote siku yoyote kuifuata haki yake, basi aje ichukue. Na hili ndilo funzo kubwa tunalolipata katika sehemu hii ya mwisho ya hadithi hii refu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia, ni kwamba adaul amana, ulazima wa kuzirudisha amana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika ya Mwenyezi Mungu anakuamrisheni muzirudishe amana kwa wenyewe. Kwa hivyo pale ambapo utakuwa na amana ya mtu, hakikisha unairudisha amana hiyo kama ambavyo umekubaliana na mwenyewe umrudishie amana ile. Kwa hivyo huyu bwana yeye anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo jema alilofanya la kurudisha amana ya watu. Anasema wa a'taituhum ajrahum, Mimi nikawapa ujira wao wote wale, ghaira rajulin wahidin, isipokuwa mtu mmoja, taraka alladhi lahu, alikiwacha kile ambacho ni chake kwa ajili yake, ni haki yake, kwa sababu amekitolea jasho, amekitolea nguvu, wa dhahaba, na akaondoka kenda zake. Basi anasema huyu bwana, fathammartu ajrahu, mimi nikauzalisha ule ujira wake, yani nikautumia katika mambo yangu, katika biashara, ule ujira ukawa unaleta athamara, matunda, matunda, matunda. Fathammartu ajrahu, nikauzalisha ule ujira wake, hata kathurat, mpaka ukawa mwingi sana, hata kathurat minhu alamwalu, mpaka zikakithiri kutokana na kitu kile, ujira ule, mali zikazidi kuwa nyingi. Na wakati huo mali nyingi ilikuwa ni masala ya ufugaji, mtu anakuwa na mangamia wengi, mambuzi wengi, kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo anasema hata kathurat minhu alamwal, mpaka zikakithiri kutokana na ujira wake ule mdogo, zikawa mali nyingi. Fajaani ba'da hinin, yule bwana akanijia mimi baada ya kitambo kupita. Fajaani ba'da hinin, akanijia mimi baada ya kitambo kupita. Faqala, akasema, ya Abdallahi, ewe mja wa Allah. Ya Abdallahi, ewe mja wa Allah, addi ilayya ajri, nitekelezee ujira wangu. Bwana anajua hii ni haki yake, na hili ni funzo vile vile ambapo mtu anatakiwa ajifunze, asijiachie kwenye haki za watu baada ya mtu mwenyewe kwamba haonekani kitambo kadhaa. Anaweza mwenyewe akaja na akaitaka amana yake. Kama mlikubaliana umpe, basi hakikisha unaidhibiti vizuri amana ya watu, mwenyewe atakapokuja umrejeshe. Ukitaka kuitumia, ukitaka kuifanya nini, basi muombe kwanza. E bwana we, mimi nina amana yako fulani, lakini hapa nimepatwa na shida fulani, nataka kutumia. Basi wakati huo insha Allah anaweza akakuruhusu ukaitumia kwa makubaliano ambayo mtakubaliana baina yako wewe na yeye. Sasa huyu bwana amekuja, anamwambia addi, tekeleza, ilayya, kwangu mimi, ajiri, ujira wangu ambao niliuacha hapa, niliutolea jasho langu. Fakultu, anasema nikamjibu kumwambia kiucha Mungu kabisa, kwa sababu cha dunia ni kidogo. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, chochote mlicho nacho nyinyi kitakwisha, usitumbulie macho. Wa ma inda Allahi baq, kile kilichopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndicho chenye kubakia. Kwa hivyo maskini huyu bwana kwa hofu yake ya Allah subhanahu wa ta'ala hakukitumbulia macho kile alichonacho pale, madhali anajua sio chake, na mwenyewe amekuja akamwambia, kullu ma tara, kila ambacho unakiona hapo, min ajirika, ni kutokana na ule ujira wako. Angalia huko, vyote hivyo unavyoviona kwenye uso wako hapo, kwenye macho yako, hivyo vyote ni vyako. Hii ni katika upeo mkubwa wa watu kufanya uaminifu na kuzirudisha amana kwa wenyewe. Alikuwa na uwezo huyu wa kumwambia kwamba wewe ulikuwa umeniachia kiasi gani vile, mathalan umeniachia shilingi 5,000, 5,000 basi ujira wako 5,000 huu hapa. Huyu bwana asingelijua kwamba hii migombe yote yake, mibuzi yote yake, kila kitu chake, asingelijua hivyo. Lakini kwa sababu ni haki ya watu na ni upeo wa uaminifu, yule aliyekamata mali ile, ye mwenyewe nafsi yake anajua kwamba hiki ni cha watu, yote haya yamezalika kutokana na pesa ya huyu. Kwa hivyo ilimsuta nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kumficha, kumwambia kwamba wewe chako ni hichi 15,000 au 10,000 au 5,000, halafu nenda zako. Alikuwa na uwezo kumwambia hivyo na yule bwana sijui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua hilo, likamtia hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia kullu ma tara min ajrik, kila unachokiona hapa ni katika ujira wako wewe. Min al-ibil, wakiwemo hao ngamia, walbaqar, na ng'ombe vile vile, walghanam, na mbuzi na kondoo, waraqiq, na hata hao watumwa unaowaona wanashughulikia hapo, basi wote hao nimewazalisha kwa kupitia ule ujira wako wewe, chukua nenda zako. Faqala, huyu bwana ambaye amekuja kufuata ujira wake akasema, kwa sababu anajua kwamba haingii akilini hayo yote ninayoambiwa mimi. Mimi najua hapa niliacha ujira wangu kiasi kadhaa, tena leo ninakuja naambiwa mingamia, mibuzi, minini yote yangu. Akaona kama kwamba anafanywa mzaha, kwa sababu si kama anavyotarajia. Faqala ya Abdallah, akamwambia ewe mja wa Allah. Tena amemwita kwa ya Abdallah, ewe mja wa Allah, hakumwita ya sayyidi, Ewe bwana wangu, kwa sababu alimwajiri akampa kibarua, la, akamwita ya Abdullah, ewe mja wa Allah. Manake anamkumbusha kwamba wewe ni mja wa Allah kama nilivyo mimi. Kumbuka iko siku utarejea kwa Allah kama nilivyorejea mimi. Kama unakusudia labda kunidhalilisha, kunikebehi kwa kidogo nilichokuja kukifata, kumbuka kwamba na wewe vile vile umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tafsir kwa sababu ya sentensi anayoileta mbele, alimwambia la tastahzi bi, usinifanyie mzaha. Kwa hivyo kule kumwita ya Abdullah kana kwamba anamkumbusha wewe ni mja wa Allah kama nilivyo mimi. Kwa hivyo kama unanifanyia mzaha, kebehi, kwa sababu unaona nimeenda nimerudi wewe, alafu nimekuja kufata hicho hicho kidogo, lakini ni changu. Kwa hivyo usinikejeli, la tastahzi bi, usinifanyie mzaha, Allah yupo anakuona. Kwa sababu fikra zake alifikiria kana kwamba anafanyiwa mzaha, hakutarajia. Fakultu, huyu bwana aliyeajiri anasema, mimi nikamwambia yule bwana, la astahzi'u bika, mimi sikufanyii mzaha, wallahi ninakuapia kabisa, najua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu ananiona, na hili tukio analishuhudia bila shaka. Nakwambia je, sikufanyii mzaha, nenda chukua kila unachokiona hapa ni chako, nda zako. Fa akhadhahu kullahu, basi yule bwana alipoyakinisha ya kwamba hivi vyote ni vyangu kweli, na huyu bwana yuko serious na hana mzaha katika hili, fa akhadhahu kullahu, akavichukua vyote vile ambavyo viko mbele yake pale, mbuzi, kondoo. Fastaqahu, akavichunga chunga, akavikusanya kusanya. Falam yatruk minhu, hakuacha katika ile mali shay'an, chochote. Akhadhahu kullahu, akachukua yote, hakubakisha hata ubawa wa kuku, kwa mujibu wa maelezo haya yaliyotajwa hapa. Akhadhahu kullahu, akaichukua yote. Falam yatruk minhu shay'a, hakubakisha, hakuacha kwenye hilo chochote kile. Sasa basi, kwa wema huu aliyoufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa na uwezo kubakisha ile dunia ibakie kwake, akaendelea na utajiri na, lakini kaangalia mbali dunia, pengine baada ya pale kumdhulumu mwenye haki yake, yule bwana akiondoka tuna yeye mauti ya mkute, alafu iwe anakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala amechukua haki ya watu. Akamwambia, Allahumma, ewe Mola wangu, in kuntu, ikiwa mimi kweli, fa'altu dhalika, nililifanya lile, ibtighaa wajhika, kwa kutafuta radhi zako, fafruj anni au fafruj anna, basi nakuomba ya Rabbi tuondoshee sisi ma nahnu fihi, hili jambo ambalo sisi tumo ndani yake hivi sasa katika balaa. Kama nililifanya lile kwa ajili yako, kwa ajili ya kutafuta radhi zako na kuogopa wewe, na kuomba ya Rabbi liondoshe hili balaa ambalo tuko nalo leo hapa. Fanfarajati as-sakhratu, Mtume anasema lile jiwe likaondoka pale mara moja likasogea pembeni. Sasa kwa mara ya tatu, fakharaju yamshuna, wakatoka wakatembea wanakwenda zao katika safari zao, kwa sababu katika mara mbili za mwanzo lilisogea, lakini ilikuwa hawawezi kutoka bado. Lakini mara ya tatu Mtume anasema fakharaju yamshun, wal hadith muttafaqun alayh, wakatoka wakenda zao katika safari zao kama kawaida. Katika hadithi hii kuna faida nyingi ambazo wanawavyuoni wanazitaja na kama tulivyoanza kuona toka huko mwanzo. Na faida kubwa ambayo al-Imamu Nawawi ilimpelekea hadithi hii kuiweka katika kitabu chake Riyadhus Salihin kwenye mlango wa mwanzo kabisa, babul ikhlas wa ihdari niyya fi jami'i al-aqwali wal a'mali wal ahwali al-barizatu al-khafiyya, katika masala ya kufanya ikhlas na kuhudhurisha nia wakati unapolifanya jambo. Hii hadith akaiweka hapa kwenye makusudio. Ukichunguza watu wote watatu hawa walipokuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi walikuwa wanatanguliza maneno Allahumma, ewe Mola, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa mimi nilifanya lile, ibtighaa wajhika, kwa ajili ya kutafuta uso wako. Uso wako wewe ya Rabbi hauonekani isipokuwa mtu aingie peponi ndiye atamuona Mola wake, na mtu hawezi kuingia peponi mpaka aridhiwe na Allah, arehemewe. Kwa hivyo nilifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako ili ni uone uso wako siku ya Kiyama, ibtighaa wajhik, kwa ajili ya kutafuta radhi zako na uso wako kuuona. Fafruj anna ma nahnu fihi, basi nakuomba tuondoshee hili jambo ambalo tuko nalo hapa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondosha. Kwa katika sababu za kuondokewa mtu na matatizo yake ni kuwa yeye anapolifanya jambo alifanye kwa ajili ya Allah, kisha akimuomba Mwenyezi Mungu amuombe kwa jambo hilo, basi Mwenyezi Mungu atamtoa katika matatizo yake alionayo, kama ambavyo hawa wametolewa katika matatizo kwa haya ambayo wamemuomba Mwenyezi Mungu, waliyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hilo Tumepata faida ya birrul walidain. Kuna thamani kubwa ya kuwafanyia wema wazazi wawili, ni katika sababu za watu kuondokewa na matatizo yao. Kadhalika fadhlul iffa, watu kujizuia kutokana na mambo machafu ya haram, hususan pale wanapoweza kuyafanya. Ujana unawaruhusu, pesa wanazo mikononi, wakajizuia wasiyafanye mambo hayo. Kuna fadhila kubwa. Kama huyu bwana tulimuona, ana uwezo kufanya, pesa anayo na amekwisha kukaa naye faragha, lakini kwa ajili ya Allah na hofu yake akajizuia asilifanye ile jambo la machafu. Na huyu tunayemuona leo alikuwa na uwezo wa kumwambia nenda zako, shika 15,000 yako, huu ndo ujira wako wewe, ulifanya kazi tulikubaliana kadha kadha, lakini kwa sababu ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia chote unachokiona nimezalisha kwa kutokana na mali yako, basi chukua nda zako. Hii ni katika upeo mkubwa wa katika matendo ya khairi, nayo ni adaul amanati, kuzirudisha amana, kwani Mwenyezi Mungu ameamrisha, inna Allaha ya'murukum an tuaddul amanati ila ahliha. Haka Mwenyezi Mungu ameamrisha muzirudishe amana kwa wenyewe, na inategemea mtu na position aliyopo. Ikiwa yeye ni kiongozi katika kampuni, ikiwa ni kiongozi katika nyumba, ikiwa ni kiongozi katika msikiti, ikiwa ni pahala popote ameaminiwa, amepewa amana ya watu, mwalimu, imamu msikitini, basi watu wakihitaji amana ile, kama ni amana ya kielimu, kama ni amana ya mali, kama ni amana ya mawazo, kaekwa mtu pahala analipwa mshahara kwa ajili tu ya kwamba wewe ni mshauri. Kwa hivyo hiyo ni amana hiyo, asije akashauri hali ya kuwa anajua kwamba hapa hapa na dosari, watu watadhurika, na akatoa ushauri huo na watu wamemwamini wakampa na malipo makusudi kwamba wewe ni mshauri, tushauri kwenye mambo yetu. Hiyo ni amana vile vile, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuiulizia, na inaweza ikawa ni sababu ya wewe kwenda peponi. Mshahara unapata kwa amana hiyo, na ni sababu ya wewe kufungukiwa mambo yako ya dunia na akhira vile vile. Kwa hivyo watu wajitahidi sana kuyachunga hayo. Insha Allahu Ta'ala tutakuja kuondokea katika maelezo mengine ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vikao vijavyo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.